Title ya wale watu community land hapa. Vile vile tuko na titles zingine 2,500 ambayo ni ya Churo. Mara ya kwanza watu wa Churo sasa watakuwa na title deed kwa mkono. Title deed kwa mkono. Na nimemwambia huyu PS wetu Bwana Korir na waziri wake Alice Wahome wapange mambo ya title deeds ya Wakenya katika kila sehemu, hasa sehemu ambazo zilibaki nyuma kama hii Baringo, kama hii Tiaty, tuwafanyie ile inaitwa affirmative action ndio waweze kusonga vizuri. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mwisho, hapa tuko na viongozi wengi, tuko na viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Mimi nataka niwaulize Wakenya, mnataka barabara? Mimi nimetengeneza hii lami mpaka imefika hapa, saa hii inasonga wapi? Mnataka iende Churo? Munipeleke polepole. Sasa nyinyi mnaniendesha kama gari ya miraa. Ati mnataka barabara ifike wapi? Churo wapi? Aya, nimalizie hii mpaka ishikane na ile West Pokot, ipite hapa Barwessa, iteremke chini Kapelo, si ndio? Parvelo, alafu ipige kona iende Kolowa, alafu ipande juu iende Ortum, alafu ishuke ishike pale. Hiyo ndio mnasema? Haya ni amri mmenipatia, nitafanya. Lakini mnipeleke polepole jameni, si ndio? Alafu nikimaliza hiyo niende wapi? Hii ya kwenda Churo mpaka iungane na kule Laikipia. Nyinyi mko na biashara gani Laikipia? Mnataka kwenda eh? Mko na biashara Laikipia? Biashara gani? Kulima? Oh, kama ni kulima ni sawa sawa. Hiyo muende mfanye hiyo biashara, si ndio? Ngojea, ngojea, ngojea. So nafikiri mmeniambia mambo ya barabara, mmeniambia maji. Mimi nataka niseme mambo ya maji. Nimekubaliana, si ndio? Kuna maji imetolewa kutoka Lake Baringo, imepelekwa mpaka huko mpaka juu pale, na hiyo maji haijafikia wananchi ya kutosha. Sasa huyu ndio naona huyu mtu yuko na kilo mingi. Huyu jamaa sasa nishamwambia watu wa GDC, na wanisikie vizuri, watu wa GDC sasa waende wapange line, ile pipeline kubwa ambayo italeta maji. Wameniambia itagharimu shilingi karibu milioni 500, hiyo ni sawa, lakini waweke line mzuri ambayo itasaidia wananchi wengi wapate maji katika sehemu hii, na hiyo maji iwe ni ile itatosha hawa wananchi walishe mifugo yao, na vile vile tuanze mambo ya irrigation katika sehemu hii, ndio tuzalishe chakula, tufukuze njaa. PS nimekubaliana na yeye, tumekubaliana na nimewapatia 8 months, miezi 8 wafanye hiyo kazi. Mimi nitarudia hiyo kazi hapa. Watu wa Tiaty, mnakubaliana na mimi hiyo? Si mnataka maji ndio mlishe mifugo yenu na mfanye irrigation, si ndio? Mwisho mimi ngoja wewe unaniharakisha kwa sababu gani? Wewe umeambiwa mimi niko na haraka, na nikiamua kulala hapa utafanya nini? Wacha kuniendesha haraka haraka. Wacha, ngojea. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? So hiyo kazi nataka tuendelee namna hiyo. Nimesema hivi, mimi nataka niwaulize hawa viongozi, nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, tuko na nafasi ya kipekee kama taifa kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba tunawaweka Wakenya pamoja. Juzi Mimi nimetengeneza baraza la mawaziri na serikali mpya ambayo inaunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza Wakenya, now that we have a government that brings majority of Kenyans, the face of Kenya together, I want to ask fellow Kenyans for all of us to bring our capabilities, our talents, our energy, our ideas together so that we can drive this country to the greatest potential that we have as a nation, so that together we can unlock the huge potential that exists in Kenya, so that we can make sure that together we can create opportunities for our young people to work. We can create opportunities for business to thrive. We can create opportunity for us to have food security in Kenya. We can create opportunities for us to have more exports. This is the moment for Kenya to work together, Kenyans to work together, leaders from Kenya to work together. I am asking each and every one of us for us to be able to work together. Hakuna haja ya mashindano madogo madogo. Hata chama yetu ya UDA, Kenya Kwanza, mimi nataka niwaeleze tuwache fujo, tuwache mashindano ndani ya chama, tuhakikishe ya kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu ya Tiaty, tunakubaliana jameni? Mimi nawauliza tena, serikali mimi nimetengeneza ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Vijana wetu tuwashughulikie, tupange nafasi ya ajira, tupange nafasi ya biashara, tupigane na mambo ya ufisadi ili tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele kwa kuungana pamoja, ndio tuweze kupanga mambo ya Kenya iweze. Ngojeni kwanza mambo ya katiba, wacha ingoje kwanza, kwa sababu sasa tukienda biashara ya kupanga mambo ya katiba hiyo itatuchukua muda mrefu. Wacha kwanza tufukuze hii umaskini, tupange hii mambo ajira, hao wapate kazi, tupange hiyo mambo ingine, tutakujia hiyo mambo ingine baadaye. Sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii. Mimi najua mjumbe wenu yuko area, si namna hiyo? Huyu bwana Kamket. Si awasalimie? Haya William, wewe sema kitu. Songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma kidogo.
Asante.
Gavana wewe next. Mama County 1 minute.
Excellency Mheshimiwa Rais, viongozi wenzangu, watu wa Tiaty, endelee. Endelee. Omele Matingo. Asante. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kushukuru wewe sana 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 kwa kupita kiasi. Mimi nimefurahi kupita kiasi, na hata watu wangu, wacha niambie nyinyi watu wangu, hata nisiposema maneno yote ujue ni kwa sababu nimefurahi zaidi. Hata mama ayete kwa mwakalambayi kwa jamaa atakuwa konyil